Nitoe pole nyingi kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, ndugu yetu Mrisho Mashaka Gambo, kwa kuondokewa na mama yake mpendwa na mama yetu pia na bibi yetu kutoka maisha haya. Kabla sijaendelea kuzungumza, napenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Ayubu mlango wa 14 mstari wa kwanza na wa pili na mstari wa 5 na wa 6. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe Mungu, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Acha kumwangalia yeye apate kupumzika, hata atakapoitimiza siku yake kama aliyeajiriwa. Mheshimiwa na mpendwa mkuu wetu wa mkoa, mama umepewa na Mungu kama zawadi, na imefika wakati aliyetoa zawadi kurudisha zawadi yake mahali ilipotoka. Neno hili linasema mwanadamu amewekewa mipaka na Mungu ambaye hawezi kuipita. Na ule mstari wa 6 anasema muache arudi nyumbani apumzike. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pamoja na kwamba mama amekuwa rafiki yako na uhusiano wa karibu naye ni mkubwa na ni kipenzi chako, najua nafsi inaumia na kusononeka, lakini kwa kadri nilivyosikia kutoka kwako katika maeneo yote aliyopitia ya kupata tiba, wenzetu hawakuweza kugundua sawasawa, na mama amekuwa akisema madaktari bado hawajaona inasumbuliwa na nini. Kumbe yeye inawezekana Mungu kamuonyesha hilo, lakini basi kawaficha madaktari na wataalamu ili lengo lake la kumrudisha nyumbani apumzike litimie. Kwa hiyo jipe moyo mkuu, na Mungu mwenyewe akuongoze safarini. Tuko pamoja nawe kwa sala na maombi ili uimarike, ufike India salama na kurudi salama na mwili wa mama hata kuja kupumzishwa. Kwa niaba ya Umoja wa Kanisa Arusha, nirudie kukupa pole na Mungu akuimarishe. Na hapa tuna rambirambi kutoka Umoja wa Kanisa la Arusha, shilingi milioni 1 kwa ajili ya msiba huu. Asante sana.
Nipokee kwa uzito huo, na kazi iliyobaki kwetu ni kuendelea kumwombea bibi yetu. Tukuombee na wewe na wote mtakaoandamana nao kwenda kumleta bibi yetu. Mwenyezi Mungu akupe kila lililo jema, aepushe na kila lililo baya, muweze kufika salama na hata basi kumleta bibi yetu. Najua ugumu haswa wa jambo hili kweko sasa hivi, lakini ujue viongozi wenzako, wananchi wa mkoa wa Arusha wako pamoja na wewe. Nimetumwa na chama, viongozi wa chama makao makuu wamelisikia hili, wanakupa pole nyingi sana. Vumilia, Mungu akupe ujasiri. Nimetumwa na katibu wa CCM mkoa wetu wa Arusha, amelisikia hili usiku, na yeye yuko Tanga, babake mgonjwa. Kwa hiyo amekimbia kwenda huko, akaniomba nikuletee salamu za pole sana. Hili ni gumu, na kwa hakika tuko wote.
Tuendelee kukuweka katika mikono salama ya Mungu, na Mungu atusaidie hili liweze kwenda salama. Inshallah, Mungu akusaidie. Asante sana.
Kwa niaba ya wakuu wenzangu wa wilaya wa mkoa wa Arusha, naomba kukupa pole sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwa kuondokewa na mama yetu mpendwa. Hakika ni msiba mkubwa, lakini Mungu yeye awe faraja kwa familia na kwako mwenyewe. Na kwa niaba ya wakuu wenzangu wa wilaya nikutakie safari njema ya kwenda India na kurejea na mwili wa mama yetu, na nikutakie moyo wa subira mpaka pale tutakapopumzisha. Pole sana na nirudie kukutakia.
Nikupe pole sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu ninafahamu kwa muda gani umekuwa ukihangaika na matibabu ya mama, lakini kifo hakijawahi kuwa tishio kwa maisha ya binadamu isipokuwa unakufaje, kwa sababu kila mtu aliyeko hapa atakufa. Kwa habari ya kufa ama kutokufa is a matter of time, na sio kwamba kuna mtu atakayeepuka mauti. Kwa jambo la msingi sana, na niliambiwa na mama mmoja, nilienda kumsalimia hospitali, akaniambia mimi Mungu amenipendelea sana, amenipa muda mrefu wa kuugua ili nirekebishe mambo yangu duniani na yeye. Kwa kimsingi, mtu anayeugua muda mrefu anakuwa na muda wa kufanya maandalizi na Mwenyezi Mungu kuliko mtu anayekutwa na mauti ghafla. Kwa mimi matumaini yangu kabisa kwamba kauli iliyotoa Baba Askofu kwamba mama alisema madaktari bado hawajajua naumwa nini. Mama kujua tu hivyo, maana yake mama alianza kutafuta nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu juu ya maisha yake. Kwa hiyo utaenda safari kumleta mama, usihuzunike sana kwa sababu ya muda ambao mama ametoka. Amesema hapa Sheikh Ungiza, misiba mingi siku hizi vijana wanazikwa na wazazi wao. At least wewe umepata bahati, unamzika mama yako. Kilio kikubwa katika familia nyingi ni vijana wanazikwa na wazazi wao. Kwa jipe moyo na familia yako, nikutakie safari njema na tutakuwa pamoja utakaporudi tena. Tutakusindikiza kwenda kumstiri mama yako, na Mungu akubariki sana na atie nguvu na hekima familia yako yote. Asante.
Waheshimiwa wazee wetu mkiongozwa na mzee wetu Jenerali Mirisho Sarakikya na waombelezaji wangu wenzangu tulioko hapa, kwa niaba ya wenzangu kutoka katika mashirika ya umma, naomba nitumie fursa hii kukupa pole sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe binafsi, familia yako, ndugu na watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameguswa na msiba huu mkubwa wa mama yetu Rehema. Sote tunajua kwamba kufiwa na mzazi ni pigo kubwa, lakini katika hali ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nilikuona tangu jana nilipokuja kukuona na leo, ilibidi nilipotoka hapa nifanye utafiti, kwa sababu Mheshimiwa Mirisho Gambo tunafahamiana siku nyingi sana kabla hajawa mkuu wa mkoa na hata baada ya kuwa mkuu wa mkoa, na mtu ambaye tunawasiliana mara kwa mara. Sijawahi kumuona katika hali ya huzuni kama niliyomuona sasa. Nikafanya utafiti nikaambiwa ni kwa namna gani marehemu mama yetu, pamoja na kwamba ni mzazi wako, alikuwa na nafasi ya pekee katika maisha yako tangu utoto wako na mpaka hapa ulipofikia. Ni dhahiri kwamba hili ni pigo kubwa kwako, tunakupa pole sana, lakini matumaini yangu ni kwamba kwa dua, sala na nasaha zilizotolewa na viongozi wetu wa kidini hapa na ambazo wewe umezisikia, hali yako sasa itabadilika, kwa sababu hili ni jambo ambalo ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu na hatuna tunaloweza kufanya. Na kama maandiko, sisi Wakristo tunaambiwa kwamba tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Naamini kwamba hata kwa wenzetu wenye imani ya dini ya Kiislamu ni hivyo.
Inabidi mshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya mama na yote aliyokutendea, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ampokee marehemu mama yetu mahali pema peponi. Umeombewa dua usafiri salama, na sisi tuliobaki kila mmoja kwa imani yake tutaendelea kufanya hivyo, uweze kurudi salama na mwili wa marehemu mama yetu ufike hapa salama, shughuli zote za kuhitimisha maisha yake hapa duniani mpaka maziko yake ziende vyema, na Mwenyezi Mungu akupe nguvu ili uje uweze kuendelea kutekeleza majukumu ambayo yeye kwa kupitia kwa Mheshimiwa Rais wetu imempendeza akupe uyafanye kwa waja wake hapa duniani, yani kuendelea kuongoza mkoa wetu wa Arusha. Tunakupa pole kwa mara nyingine na tunakutakia wewe na wote mnaoambatana safari njema ya kwenda Chennai, mrudi salama na shughuli hii ifikie mwisho katika hali ambayo Mungu ataendelea kukupa kuwa pamoja nawe akikuongoza na kufariji. Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kifo cha mama yetu Bi Rehema kimetugusa wote, na kwa sababu wewe kwa baraka za Mwenyezi Mungu wewe ni mkuu wa mkoa, ni kiongozi wetu, na hivyo aliyefariki ni mama yetu wote, hususan kutokana na ukarimu wako na jinsi ambavyo umekuwa ukimuelezea mama yetu katika historia bila kusita kutaja sifa zake, hata unapoonekana kwenye vyombo vya habari, hata pale ambapo unakuwa mbele ya Mheshimiwa Rais. Hata juzi ulitaja wema aliyokutendea mama yetu na ukasema kwamba ana mchango mkubwa katika maisha yako. Aidha, mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaamini kwamba ni mchango wa mama yetu uliokufikisha hapo ulipo. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wakurugenzi wote wa Arusha tunaungana na wewe kwa masikitiko makubwa, lakini tukisema ikitokea jambo lolote, mtihani wowote, jambo la msingi ni subira na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo neno lako kubwa ni kusema alhamdulillah na kumwombea mama yetu alazwe mahala pema peponi, kwa maana hii ndio mitihani ya dunia, na Mwenyezi Mungu anaangalia imani yako kwamba pale anapokupa mambo mema unafanya nini, na pale anapokupa mtihani, je, unamtegemea yeye ama unaona sasa mtihani huo ndio mwisho wa maisha yako, ama Mwenyezi Mungu hajawahi kutendea jambo lolote jema katika maisha yako. Kwa hiyo ni wakati wa mtihani, lakini sisi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba uwe na imani kubwa na umtegemee yeye, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia wewe wakati huu kwamba jinsi unavyojiweka na kumchukulia msiba huu. Basi mimi nikuombee kwa niaba ya wakurugenzi wote, kama kiongozi wetu mpendwa, mchapakazi, tuseme basi usafiri salama salimino, na uende uje na mwili wa mama yetu mpendwa, na sisi tuliobaki nyuma yako tutaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu, na tutakupokea na tutashirikiana nawe. Naomba nikuhakikishie kwamba wakurugenzi na watu wote wa Arusha hatutakuacha peke yako, hususan wakati huu wa majonzi, tuko nawe karibu. Hata kama kipindi utakachosafiri utakuwa mbali na macho yetu, lakini katika nyoyo zetu tutakuwa na wewe, katika sala, katika dua mbalimbali tutakuwa na wewe, kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu basi anausimamia mtihani huu, kwa sababu yeye ndio tunayemtegemea na kumwomba kwamba safari yako iwe salama salimini, na inshallah uende urudi, basi tuweze kumuhifadhi mama yetu mpendwa mahala pema.
Nasimama hapa kwa maneno ya aina mbili. Jumuiko hili kama ambavyo dua zimesaliwa hapa limefanyika kwa ajili ya kumwombea mama yetu Rehema, Mungu amweke mahali pema peponi, lakini vile vile na kumwombea Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwa safari yake ya kutoka hapa kwenda India kufuata mwili wa mama. Ofisi ya mkuu wa mkoa kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa inapata faraja sana kubwa, si kwa nafasi hii tu ya dua, lakini kuanzia jana mapema asubuhi baada ya kupokea taarifa za kufiwa na mama yetu, tumekuwa hapa pamoja na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwa ajili ya kumpa pole, lakini kujumuika na kuratibu Mambo yote yanayofanyika hadi kufikia mchana huu. Pengine tunajiona tumekaa hapa, lakini bado hata upande mwingine wapo na kina mama tumekaa kule kwa ajili ya kumfariji na kumpa nguvu Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Ni jambo la shukrani, muonyesha ushirikiano mkubwa sana, kwa kuweza kumfariji na kumpa pole mkuu wetu wa mkoa. Nadhani inabidi tuendelee hivi, na bado sala tulizotanguliza nadhani Mwenyezi Mungu ameziweza kusikia vizuri, ili aweze kumjalia mkuu wetu wa mkoa na watakaoambatana nao kwa safari yake kutoka hapa kwenda hapa mpaka India, lakini vile vile kujalia safari ya kutoka India na inshallah kufika tena Dar es Salaam wakati wa kurudi kwa mipango ambayo imeratibiwa. Neno la shukrani nasema tuendelee kushirikiana tena, lakini maombi tumeshapeleka huko mbele, na kwa sababu sisi ndio tunaratibu hapa na kuweza kusaidiana kwa pamoja, basi tuendelee kushirikiana tukijua Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa anakwenda India, lakini kwa mipango ambayo tumeshafanyika tunaamini siku ya Jumanne mchana Mungu akijalia, basi atakuwa amefika tena Dar es Salaam kwa ndege iliyopangwa ya Emirates kuweza kufika Dar es Salaam kwa ajili ya mipango ya mazishi ambayo imepangwa kufanyika Moshi. Bado tuna kazi kubwa ya kushirikiana. Niendelee kusema tu tuwe pamoja, tupate mshikamano kama huu tulionao hadi tutakapohitimisha kuweza kumhifadhi mama yetu mahali palipoandaliwa kwa ajili ya mapumziko yake ya milele. Na kwa mchana huu mimi kama katibu tawala mkuu anasema baada ya kumaliza sala na dua yote hapa, basi tutaweza kupata chakula cha pamoja hapa, halafu baadaye tutapata nafasi, wachache watakuwa na nafasi kwa ajili ya kumsindikiza mkuu wetu wa mkoa na msafara wake kuweza kwenda uwanja wa Kilimanjaro kwa ajili ya safari itakayoanza adhuhuri leo kwenda India.